William Ruto has sunk our country so low that he is using goons to run the country. Wakati ya Gen Z alitumia huyu Sakaja na PS Raymond Omolo kutafuta wahuni, wakakuja wakakoroga Gen Z na kuingia parliament, wakajaribu kuwekelea ati ni sisi. Juzi tumeona huyu governor amechukua wakora, wamepiga watu, wamepora mali ya watu. Huyu governor hajashikwa mpaka wa leo. Na nimesikia watu ya Kenya Kwanza wakisema ati wale wanapanga kuharibu 25th washikwe. Wale wanapanga bado fanya. Yule amefanya makosa bado. The governor is still walking scot free. Hapa Meru umetuma wahuni. Wewe mwenyewe rais kulikuwa unatembea Nairobi, unatembea na goons. Na ndio tunasema hii Haiti ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs. So sisi tuko na shida. Mheshimiwa, hao watu wa Buuri walikuchagua. Mimi mwenyewe, my mother is from Kibirichia. Hata kama ni madharau, hata kama William Ruto anakutumia vibaya, how do you plan violence against your own brother? I know hamuna shida dancing on the graves of your brothers, but at least you have sunk too low, stopping us to come to the Church of Christ. We mheshimiwa, utachaguliwa na nani? Na mimi niwaambie nyinyi waheshimiwa, before I finish, I warned you. Mimi niliwarn nyinyi, nikamwambia William Ruto atawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mlima imemwacha na imewacha nyinyi. Yeye ameenda kwa Wajaluo, anaenda kwingine, nyinyi mtaenda wapi? You are sunk. Nyinyi ni watu ya hapa. Jana amepigia soprano kelele, amesema atajipanga nje. Yeye he has an option ya kujipanga nje. Nyinyi watu walitumia hapa kupigana na watu wenu, kukosea watu wenu heshima, mtaenda wapi?